Maji ni hatari yakikutana na vifaa vya umeme. Lakini kwa nini yanatumika kuzalisha umeme? Unafahamu vifaa vingi vinavyotumia umeme, mfano TV, redio pamoja na vifaa vingine vyote vya umeme havitakiwi kabisa kukutana na maji. Tahadhari kubwa ya matumizi ya vifaa hivi ni kwamba havitakiwi kumwagiwa maji wakati vinatumika kwenye umeme, kwa sababu inaaminika kuwa maji yanaweza kutengeneza short na kuharibu vifaa hivyo. Hata simu ikidumbukia kwenye maji huwa inazima. Usichokifahamu ni kwamba maji yana sifa ya kupitisha umeme kama waya umeme unavyopitisha umeme, lakini maji yana ufanisi mdogo wa kupitisha umeme ukilinganisha na waya wa umeme. Ndio maana maji yakikutana na kitu chochote cha umeme ni rahisi kusababisha short. Sayansi inasema kwamba kwenye maji huwa kuna madini ya chumvi ambayo yenyewe ndiyo yanasababisha umeme uweze kupita kwenye maji, na kitendo hicho cha umeme kuweza kupita kwenye maji kinajulikana kama conduction kwa lugha ya kifizikia. Kama maji ni hatari kwenye umeme, kwa nini yanatumika kuzalisha umeme? Hii ni Perfect Side na kipindi ni Science Tech. Leo tunaangalia ni teknolojia gani wametuficha ya kuzalisha umeme kwa njia ya maji, wakati tunapewa onyo kuwa vitu vya umeme havitakiwi kabisa kuwa karibu na maji. Ili tuelewe umeme unazalishwaje kwenye maji, kwanza tujue vifaa vinavyofua umeme huwa vina sifa zipi. Kwa kawaida nishati ya umeme huwa inazalishwa na vifaa mbalimbali. Mfano wa vifaa hivyo ni solar panel hata dynamo. Mara nyingi solar panel ni kifaa kinachozalisha umeme kutokana na mwanga wa jua. Solar panel inafanya kazi ya kubadilisha nishati ya mwanga, mfano mwanga wa jua, kuwa nishati ya umeme. Haya, baada ya kutambua kifaa cha solar panel kinavyofanya kazi, tuangalie kifaa kingine kinachoitwa dynamo. Na ili tuweze kuelewa umeme kwenye maji unazalishwaje, inabidi kwanza tuelewe kifaa hichi cha dynamo jinsi kinavyofanya kazi na jinsi kinavyozalisha umeme. Dynamo ni kifaa kinachozalisha umeme kwa njia ya tofauti na ya njia ya sola. Kifaa hichi huwa kinazalisha umeme baada ya kukizungusha. Kwa kawaida kifaa hichi cha dynamo kinapatikana sana kwenye baskeli, japo kwenye magari kipo na kinajulikana kama alternator. Kwa kuwa tumeshagundua dynamo inapatikana kwenye baskeli, tuangalie sasa kwenye baskeli inafanyaje kazi, na hapo ndio tutaelewa kwenye maji umeme unazalishwaje. Dynamo ni kifaa kinachofungwa kwenye baskeli kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme, ambapo umeme huo huwa unawasha taa ya baskeli. Kifaa hiki huwa kinafungwa karibu na tairi la baskeli, ambapo tairi la baskeli ikiwa linazunguka huwa linazungusha kifaa hiki, na kifaa hiki kikizungushwa huwa kinazalisha umeme, ambao umeme huo huwa unatumika kuwasha taa ya baskeli. Nadhani umejua kwanza kifaa hiki cha dynamo kinavyofanya kazi. Sifa kuu ya kifaa hiki huwa kinabadilisha nishati ya mwendo kuwa nishati ya umeme. Ninavyosema nishati ya mwendo namaanisha kuwa tairi la baskeli linavyozunguka, kile kitendo tunakiita nishati ya mwendo, ambapo mzunguko huo wa tairi la baskeli unasababisha dynamo na yenyewe iweze kuzunguka. Kitendo cha dynamo kuweza kuzunguka huwa kinazalisha nishati ya umeme. Na kifizikia tunasema kuwa dynamo ni kifaa kinachobadilisha nishati ya mwendo kuwa nishati ya umeme. Nadhani umeelewa kwanza jinsi dynamo inavyozalisha umeme, kuwa ikizungushwa huwa inazalisha umeme. Haya, kama umeshagundua dynamo inafanyaje kazi, ili tuelewe jinsi umeme unavyozalishwa kwenye maji, hem tutambue hatua hizi zifuatazo. Baada ya maendeleo ya uvumbuzi wa umeme, ikaonekana kuwa kuna uwezekano wa kutumia ujuzi huo wa dynamo kuzalisha umeme kwa njia ya upepo. Na hapo kikatengenezwa kifaa kinachojulikana kama wind turbine. Kifaa hichi kinazalisha umeme kwa njia ya upepo. Kwa nini kifaa hichi cha kuzalisha umeme kwa njia ya upepo kama kinavyojulikana wind turbine kinafanya kazi sawa na dynamo ya kwenye baskeli? Ili tuelewe wind turbine inavyofanya kazi, hem tuchukue dynamo ya kwenye baskeli, kwa sababu tumeshagundua dynamo ya kwenye baskeli ikizungushwa na tairi la baskeli huwa inazalisha umeme, na sisi tunataka kuelewa mashine inayozalisha umeme kwa njia ya upepo kwa nini ipo sawa na dynamo ya kwenye baskeli. Haya, tuchukue dynamo ya baskeli, kisha juu ya dynamo tuweke mapanga yenye mfanano na mapanga yanayotumika kwenye mashine ya kuzalisha umeme kwa njia ya upepo. Baada ya hapo tupeleke dynamo yetu kwenye upepo. Jinsi upepo unavyovuma ndivyo unavyozungusha mapanga yaliyopo kwenye dynamo, na mapanga haya yanazungusha muhimili wa dynamo na kusababisha dynamo iweze kuzalisha umeme. Na hapo utakuwa umepata picha kuwa upepo unachukua nafasi ya tairi la baskeli ya kuzungusha dynamo, kwa sababu dynamo ni kifaa ambacho kinazalisha umeme kama kikizungushwa. Kwa hiyo tunaweza kutumia upepo kuzungusha dynamo au tunaweza kutumia tairi la baskeli kuzungusha dynamo ili tuweze kutengeneza umeme. Sasa kitendo hicho ndicho kinachofanyika kwenye hizi mashine zinazozalisha umeme kwa njia ya upepo. Zenyewe kwa juu zina panga, na panga hizi kitaalamu zinajulikana kama blade au turbine. Kisha zina generator, na kazi ya hii generator ni kuzalisha umeme kama dynamo inavyozalisha umeme. Kwa hiyo upepo unavyovuma unasababisha hizi turbine au mapanga kuzunguka. Kisha mapanga haya yanazungusha muhimili wa generator na generator inazalisha umeme kama jinsi dynamo inavyozalisha umeme. Lakini mashine hizi za kuzalisha umeme kupitia upepo zenyewe zinazalisha umeme wa aina ya AC, wakati dynamo yenyewe inazalisha umeme wa DC.
Ili tuelewe maana hizi mbili za umeme wa AC au DC, hebu tuangalie kwanza umeme kwenye maji unazalishwaje. Sasa baada ya uvumbuzi huo wa mashine zinazozalisha umeme kwa njia ya upepo, ikaja sababu ambayo inadai sehemu ambayo haina upepo wa kutosha, je, umeme utazalishwaje? Kutokana na hiyo sababu ndio zikatengenezwa mashine nyingine zinazozalisha umeme kwa njia ya maji. Mashine hizi zinajulikana kama hydroturbine generator. Kinachofanyika ni kile kile. Ili tuelewe jinsi mashine hii inavyozalisha umeme kwa njia ya maji, tuchukue dynamo ya kwenye baskeli. Mbele ya dynamo hiyo tuweke mapanga yenye shape ya kikombe, na mapanga hayo tuyaite hydroturbine kwa sababu tutayatumia kwenye maji. Kisha tuchukue dynamo na tuweke kwenye mtiririko wa maji, mfano hata kwenye bomba la maji. Jinsi maji yanavyopita juu ya hayo mapanga yanakuwa yanasukuma hayo mapanga, na hayo mapanga yakisukumwa huwa yanazungusha muhimili wa dynamo na dynamo inazalisha umeme. Kinachofanyika ni kwamba yale maji yanasukuma mapanga na mapanga yanazungusha muhimili wa dynamo na dynamo inazalisha umeme. Kwa sababu tumeshagundua kuwa dynamo ni kifaa ambacho kikizungushwa huwa kinazalisha umeme. Hivyo hivyo kwenye hizi mashine zinazozalisha umeme kwa njia ya maji zinazojulikana kama hydroturbine generator, na zenyewe huwa zimetengenezwa kwa mfanano wa dynamo. Kinachofanyika huwa zina mapanga ambayo yanazungushwa na nguvu ya maji, kisha mapanga hayo yanazungusha muhimili wa generator na generator inazalisha umeme kama dynamo inavyozalisha umeme. Lakini kumbuka, mashine hizi zinazozalisha umeme kwa njia ya maji huwa na zenyewe zinazalisha umeme wa aina ya AC, wakati dynamo inazalisha umeme wa DC. Na tutafahamu tofauti hizi baada ya kufahamu umeme kwenye maji huwa unazalishwaje. Haya, baada ya kugundua hivyo, tuangalie sasa kwenye maji wanafanyaje mpaka wanazalisha umeme. Cha kwanza, huwa linatengenezwa bwawa la maji. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa maji ya kutosha na yenye nguvu, mfano maporomoko ya maji. Kisha zinatengenezwa chemba ambazo maji yatakuwa yanapita. Chemba hizo huwa ni nyembamba ukilinganisha na wingi wa maji. Lengo likiwa ni kutengeneza presha kubwa ya maji pindi maji yatakapopita. Baada ya hapo huwa zinafungwa sasa hizi mashine zinazojulikana kama hydroturbine generator zenye sifa ya dynamo. Baada ya mashine hizo kufungwa, maji huwa yanafunguliwa na kuanza kupita. Kitendo hicho kinasababisha maji kusukuma haya mapanga, na haya mapanga yakizungushwa huwa yanazungusha muhimili wa generator. Kitendo cha muhimili wa jenereta kuzunguka kinasababisha jenereta kuzalisha umeme kama dynamo ya baskeli inavyozalisha umeme. Lakini ufungaji huu hauruhusu maji kuingia ndani ya mfumo wa jenereta kwa sababu bado maji ni hatari na mifumo ya umeme. Kinachofanyika ni kwamba maji yanatumika kuzungusha hayo mapanga kwa ajili ya kuzungusha jenereta ili umeme uweze kuzalishwa. Na kama ikatokea maji yamezidi, huwa yanafunguliwa mageti mengine kwa ajili ya kupunguza kina cha maji. Lakini kama ikitokea mafuriko, mashine hizi huwa zinajizima zenyewe na kushindwa kuzalisha umeme kwa sababu bado maji ni hatari na mifumo ya umeme. Baada ya hapo, umeme unaozalishwa na hizi mashine huwa unajulikana kama ni umeme wa AC, na umeme huu huwa ni mdogo. Sasa kinachofanyika, umeme huo huwa unapelekwa kwenye transformer kwa ajili ya kukuzwa. Ili tuelewe umeme huu kwa nini ni mdogo na unaongezwaje kwenye transformer, lazima tujue nini maana ya transformer, nini maana ya umeme kwa AC na nini maana ya umeme wa DC. Kisha tutazame umeme wa Zanzibar unapitishwa wapi. Maana ya umeme wa AC kwa lugha ya kitaalamu ni alternate current, lakini kwa maana ya uhalisia ni umeme ambao unabadilika badilika. Umeme huu huwa tunasema kwamba ni umeme ambao unabadilika badilika kwa sababu ya sifa yake ya kuwaka na kuzima. Lakini ni ngumu kutambua kuwa umeme huu wa AC huwa unawaka na kuzima kwa sababu ndani ya sekunde moja unawaka na kuzima mara 50 mpaka mara 60. Na kitendo hichi hata wewe huwezi kukifahamu kwa sababu kinafanyika haraka sana. Na umeme huo wa AC ndio TANESCO wanaozalisha. Ndio maana ukichukua chaji yako ya simu utakuta umekuandikia kuwa umeme unaotoka TANESCO wenye voltage 100 mpaka voltage 240 ni umeme wa AC. Alafu mbele yake wanaandika kitu kinachoitwa hezi 50 mpaka hezi 60, ikiwa na maana input voltage ni 100 mpaka voltage 240 na hezi ni 50 mpaka hezi 60. Hili neno hezi linasimama kwa maana ya frequency 50 mpaka frequency 60. Kwa maana nyingine ni kuwa umeme huu huwa unawaka na kuzima kwa mara 50 mpaka kwa mara 60 kwa sekunde moja. Ndio maana mtu akipigwa shoti unaambiwa ametetemeshwa, kwa sababu neno hili linatokana kuwa kipindi mtu ameshika waya umeme wa AC au umeme unaotoka TANESCO, umeme huu wakati unawaka unakuwa unampiga shoti, lakini ukizima unakuwa haumpigi shoti. Sasa kwa kuwa kitendo hichi kinafanyika haraka kwa mara 50 kwa sekunde moja, ndio maana mtu anakuwa kama anatetemeshwa. Lakini lengo la kuzalisha umeme huu wa AC ni kwa sababu faida yake huwa ni kubwa sana. Faida kuu ya umeme huu wa AC ni mzuri kwenye kuusafirisha. Ndio maana TANESCO anatumia umeme huu ili kutusambazia sehemu mbalimbali. Lakini umeme huu wa AC ni mzuri kwenye kuupunguza au kwenye kuuongeza. Ndio maana utakuta mtaani kuna transformer.
Lakini kuna aina nyingine ya umeme inayojulikana kama umeme wa DC. Umeme huu tutauangalia baadaye baada ya kujua maana ya transformer. Transformer ni kifaa kinachotumika kuongeza umeme au kupunguza umeme. Na kuna aina mbili za transformer. Aina ya kwanza transformer ni transformer inayotumika kuongeza umeme na inajulikana kwa lugha ya kitaalamu kama step up transformer. Alafu aina ya pili ya transformer ni transformer inayotumika kupunguza umeme na inajulikana kama step down transformer. Sasa baada ya kugundua umeme wa AC ni nini na kugundua nini maana ya transformer, ndio tunarudi kwenye uzalishaji wetu. Nilisema kuwa mashine hizi huwa zinazalisha kiwango cha umeme ambacho ni kidogo, na umeme huo unajulikana kama ni umeme wa AC. Kwa kuwa umeme huu una sifa ya kuongezeka hata kupunguzika, ndio unapelekwa kwenye transformer inayojulikana kama step up transformer kwa ajili ya kuukuza. Mfano, tukifanya makadirio, umeme unaozalishwa kwenye hizi mashine labda ni voltage 100,000, lakini ukiingia kwenye transformer unakuzwa na kufikia voltage 1,000,000. Sasa kiwango hichi cha voltage 1,000,000 ndicho kinachosafirishwa kuja majumbani kwetu. Najua utajiuliza, kama TANESCO ina uwezo wa kukuza umeme unaozalisha, je, kwa nini umeme unakuwa ni mdogo? Usichokifahamu ni kwamba matumizi yanavyokuwa mengi kuliko uzalishaji, hata umeme ukikuzwa vipi huwa hautoshi. Ndio maana bado miundombinu ya uzalishaji wa umeme inazidi kujengwa. Nadhani sasa umejua umeme unazalishwaje kwenye maji na unakuzwaje. Lengo la TANESCO kukuza umeme kuwa mkubwa ni kwa sababu wakati wa usafirishaji umeme huo unapungua. Mfano, tukifanya makadirio, labda umeme uliokuzwa ni voltage, lakini mpaka unafika mkoani unakuta umeme umepungua na kuwa voltage 600,000. Hii inatokana na sheria na kanuni za kifizikia zinazodai kuwa ukinzani unatokea njiani. Yaani waya unavyokuwa mrefu, hata joto linavyozidi kuongezeka wakati wa mchana linasababisha umeme uweze kupotea au kupungua. Ndio maana TANESCO anasafirisha umeme wa kutosha kiasi cha kwamba hata umeme ukipotea njiani huwa umeme unafika unaohitajika. Baada ya umeme kusafirishwa, huwa unafikia vituo ambavyo vinapunguza umeme huo, na vituo hivi huwa vina transformer zinazojulikana kama step down transformer. Transformer hizi zinafanya kazi ya kupunguza umeme ili umeme huo uweze kusambazwa mtaani au majumbani. Ndio maana kuna neno unalisikiaga kuwa vituo vya kupozea umeme, na hapo ndio umeme unaoenda Zanzibar huwa unatolewa. Kinachofanyika, umeme wa Zanzibar huwa haupunguzwi, bali unasafirishwa moja kwa moja chini ya maji, na waya zinazotumika kusafirisha umeme huo zinajulikana kama submarine cable. Waya hizi ni tofauti na waya za internet na ni ngumu kuliko waya zozote unazozifahamu, kiasi cha kwamba maji hayawezi kuingia wala hayawezi kuzifanya ziweze kuharibika. Nadhani pia umetambua kuwa umeme unaendaje Zanzibar. Baada ya umeme kutoka kwenye vituo vya kupozea umeme, huwa unasafirishwa mtaani, na ukifikia mtaani huwa unapunguzwa na transformer hizi hizi zinazojulikana kama step down transformer ili kutoa umeme unaokidhi majumbani. Ndio maana mtaani unakutana na hizi transformer ndogo ndogo zinazojulikana kama step down transformer. Kisha umeme ukishafika majumbani, kumbuka umeme huo ni umeme wa aina ya AC, na vifaa vya majumbani huwa vinatumia umeme wa aina ya DC. Mfano wa vifaa hivyo ni TV, redio, hata simu yako. Lakini nini maana ya umeme wa DC? Umeme wa DC kitaalamu unafahamika kama ni direct current. Kwa maana nyingine ni umeme ambao upo moja kwa moja. Umeme huu wa DC huwa uzimiki na kuwaka kama umeme wa AC ambao unatoka TANESCO jinsi unavyofanya. Sasa kwa kuwa vifaa vingi vya majumbani vinatumia umeme wa DC, kinachofanyika ni kitu kidogo sana. TV au redio zenyewe ndizo zinazobadilisha umeme huo wa AC unaotoka TANESCO na kuwa umeme wa DC. Kwa maana nyingine naweza nikasema kuwa umeme wa AC ndio unaobadilishwa kuwa umeme wa DC. Ndio maana utakuta chaja yako ya simu imeandikwa kuwa umeme unaoingia ndani ya chaja ni AC voltage 100 mpaka AC voltage 240. Kwa maana nyingine kuwa input voltage ni voltage 100 mpaka voltage 200. Lakini umeme unaotoka kwenye chaji yako ya simu kwenda kwenye simu yako ni voltage 5, alafu mbele wanamalizia na neno DC, ikiwa na maana hii kuwa output voltage ni volt 5 DC. Hata TV na redio huwa zinabadilisha umeme huu wa AC kuwa umeme wa DC. Na lengo la kutumia umeme wa DC ni kwa sababu umeme wa DC ni umeme ambao haubadiliki badiliki kama umeme wa AC unaotoka TANESCO. Na umeme huu ndio unasababisha vifaa vingi kufanya kazi vizuri, ndio maana simu yako huwa unaitumia bila kukusumbua. Nadhani umeelewa sasa jinsi umeme unavyozalishwa kwenye maji. Natumaini hata wewe unaweza kuzalisha umeme wako. Tupia maoni yako hapo chini. Je, unapenda kufahamu teknolojia gani nyingine? Pia umejifunza nini kwenye hii teknolojia ya ufuaji wa umeme kupitia maji? Hii ni Perfect Side na mimi ni engineer wako GEOA. Bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na kugusa kengele. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Perfect Side, innovation for the future.